Fuad Hamis ni mwenyekiti wa kikundi cha vijana Msafara Makumba katika eneo bunge la Kisauni. Yeye na wenzake 14 ni wafugaji wa kuku. Tunakutana nao wakiandaa kuku 40 walioagizwa na wateja. Vijana hawa wameachana na magenge ya uhalifu na kuingilia katika biashara hii baada ya ushawishi wa mafunzo kutoka Zayed Micro Enterprise Seed Support Grant Mombasa inayosimamiwa na Mama Shamsa Abubakar. Kulingana na Fuad, mradi huo umewaunganisha na jamii ambayo awali iliwatenga kutokana na uhalifu waliojihusisha nao.
Sasa si kwenye kikundi chetu kuna watu tofauti tofauti. Kuna mtu alikuwa amefikia pabaya, kuna mtu alikuwa amekata tamaa na maisha, na kuna mtu pia alikuwa ashaingia kwenye ukora ukora lakini hajafikia kule kubaya. Hata mradi wetu pia unavutia wingi. Hata wenzetu kule mitaani sasa hivi wameanzisha mambo tofauti, vikundi wamejiform kupitia sisi, yani mfano wetu yani umefanya paka wenzetu wamevutiwa. Kwanza ile mradi imefanya paka ni tumezalisha kila mtu ana biashara yake ndogo ndogo kando na chama.
Walianza kwa kufuga kuku 90 kutokana na ufadhili wa dola 230 na sasa wana zaidi ya kuku 200.
Nimeona faida kubwa, sababu wakati wa nyuma ilikuwa ni yani kama yani mtu toa mtaani kukaa idle naniyo kwenda huku na kule, lakini tokea nijiunge na hichi kikundi kimenisaidia hadi sasa hii, nashukuru niko busy kiasi.
Sio vijana pekee wanaofaidika na mradi huu wa Zayed. Wanawake pia wamefadhiliwa kuanza biashara ya kukodi bidhaa kutumika wakati wa sherehe. Katika shughuli zao, wanawake hao wamekuwa mabalozi kuwavuta vijana kutoka kwa magenge ya uhalifu mitaani na kuwaonyesha mbinu mbalimbali za ujasiriamali. Kikundi cha wanawake kwa jina Pondkan kimewasaidia vijana 22 kujiondoa kwa magenge.
Kwa sababu wanawake sisi ndio tunaishi na watoto, tunawajua hali zao, wanakuja saa ngapi, marafiki zao ni nani na wanafanya nini. So naona kumekuwa na mabadiliko zaidi upande wa mashinani, kwa sababu kila mama sahi anajihusisha kuzungumza na watoto na vijana. Kumekuwa na mabadiliko na imepungua hali ya uhalifu sasa iko chini kabisa.
Mradi wa Zayed Micro Enterprise Seed Grant ulianzishwa na Mama Shamsa Abubakar kutoka kwa tuzo ya shilingi milioni 60 ya Zayed Award for Human Fraternity mwaka 2023 kutokana na jitihada za kuwashawishi na kusaidia vijana kuacha uhalifu. Shamsa mwenye umri wa miaka 55 ameamua kutumia pesa hizo kutoa ruzuku ndogo ndogo kwa vijana kuwasaidia kuanzisha au kuendeleza biashara zao.
Sitaki kujustify crime kwa kuwa mtu hana kazi, kwa sababu kuna wengi hawana kazi na hawajajiingiza kwa crime. Tuna changamoto nyingi. Hii mitandao hii, watoto wetu siku hizi wanazungumza na mikono, hawazungumzi na midomo, na mitandao ina fake life. Mtoto anajiona amefika miaka 25, hana mbele, hana nyuma, hana matumaini, hana elimu ya kuwa ataweza kuajiriwa, hana experience. Maanake siku hizi hata ukitaka kuajiriwa ambiwa let experience. Experience ile utaitoa wapi? Hana opportunity, na anataka kula, anataka kuishi, anataka iPhone, na drugs za changia.
Takwimu za mwaka 2018 zilidokeza kuwa zaidi ya asilimia 42 ya vijana Mombasa hawana ajira kutokana na kiwango cha chini cha elimu, na wengi waliingilia magenge ya uhalifu, matumizi ya mihadarati na wengine kujiingiza katika ugaidi.
Because ikiwa tunaangalia tunaangazia swala la nafasi za kazi, lazima tuwatayarishe watu kwa hizi nafasi za kazi. So kitu kubwa ambaye inaleta shida hizi ni ile wazungu wanaita mismatch. Hatupatii vijana wetu mafunzo ya zile kazi za sasa. Kwa sababu kuna ile tunaita demand driven skills. Ni ujuzi ambayo inatakikana saa hizi katika hizi sehemu za ajira.
Miradi ya ujasiriamali kwa vijana ni muhimu katika kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira si tu nchini Kenya bali Africa kwa jumla. Serikali na sekta za kibinafsi zimekuwa zikifanya mikakati ya kutokomeza tatizo hili bila mafanikio makubwa. Lakini pia wapo wahisani kama Mama Shamsa ambao wamekuwa wakifanya juu chini kufadhili biashara ndogo ndogo za vijana ili kuwanasua katika tatizo la uhalifu na matumizi ya dawa za kulevya. Halima Gongo, VOA, Mombasa.